Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena niko na mwamba hapa, mwamba wa miambani. Ukitaka kumuita muite swahibu tarehe. Niko naye fadhilatu Sheikh Alhabib Sheikh Muhammad Hussein Wandoro kutoka katika ardhi ya Masawi. Leo tumekutana naye kwa mara nyingine tena, ikiwa tumebahatika Alhabibi kufikiwa na mwezi wa mfungo sita, tuko katika Rabiul Awali na leo ikiwa ni mwezi 4, tuko ndani ya mfungo sita. Leo wapenzi watazamaji, watahitaji kwanza tupe fadhila na baraka hasa kuhusiana na mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'du. Kama ulivyosema rafiki yangu, tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi aliozaliwa kipenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi aliozaliwa rahmatul alamin.
Sallallahu.
Manake Allah tabaraka wa taala ametuambia kuhusiana na Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa ni rehema kwa viumbe vyote, viumbe vyote, kutoa ibilisi tu.
Lila.
Naam,
Yaani kuna kwamba unataka kuniambia kwamba mwezi huu ambako amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibilisi alipiga kelele?
huu mwezi ni rehema, yani Nabii Muhammad amezaliwa kwenye mwezi huu ambaye ni rehema kwa viumbe vyote.
Sallallahu.
Tutamtoa ibilisi na nitakuonyesha, sio mimi namtoa ibilisi. Nilikuwa napitia katika vitabu vya ulamaa mahufadh. Mahufadh wametuambia vitu vingi, na nitakunukulia kitabu kimoja, Albidayatu wa Nihaya cha Alhafidh Abul Fidai Ismail bin Kathir.
Allah
Huyu bwana ameandika tarikhi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
lakini akaweka fasulu moja, akaiandika fasulun fima waqa'a min al-ayat lailata maulidihi alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli alayhi.
Fasulu inayozungumzia fima waqa'a, yale yaliyotuka min al-ayati, katika miujiza, lailata maulidihi alayhi salatu wassalam, katika ule usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ule usiku alipokuja duniani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna ayati, kuna miujiza mingi ilitokea usiku ule.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Al-Imam Ibn Kathiri akaandika, lakini na yeye akamnukuu mwanachuoni wa kabla yake Al-Imam Suhaili.
wasallam.
Anasema haka Suhaili, nitakwambia Suhaili ni nani, lakini anasema haka Suhaili an tafsiri Baqi ibn Mukhlad anna Iblis ranna arba'a rannatin, hakika Ibilisi alipiga kelele, alipiga wangi mara nne katika maisha yake.
Naam, naam. La ilaha illallah. Subhanallah.
Ibilisi alipiga wangi ranna, katika tafsiri ar-ranin katika lisanul arabi, kamusi ya lugha hiyo, anasema raninu ni siyahu inda albukai, yale maukelele wakati wa kilio.
Naam. Tayyib.
Yani Ibilisi alilia kwa vilio vya ukelele vya wangi mara nne katika maisha yake.
Allahu akbar.
Kwanza Swahili asema hina lu'ina, siku ile Ibilisi amelaaniwa kwa kukataa kumsujudia Nabii Adam, akaambiwa fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'natan ila yaumiddin, toka hapa wewe ni mal'un, umelaaniwa.
La ilaha illallah.
Fa innaka rajim, maanake rajim ni kufukuzwa katika rehma. Ndio maana nilikuwa nimesema Nabii Muhammad ni rehema kwa viumbe vyote ile Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alifukuzwa kwenye rehema kwa kukataa kumsujudia Adam, akamwambia toka hapa.
Allah. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo siku ile alipolaaniwa Ibilisi alipiga wangi hatari sana,
La ilaha illallah.
wanaita ranna, ni siyahu inda albukai. Mara ya pili hina uhbitwa, siku ile ametupwa sasa huku duniani, ile ihbitu jamia, na Ibilisi alikuweko.
Alikuwemo mule.
Siku ile ya kutupwa ardhini, Ibilisi alilia sana, alipiga kelele sana.
La ilaha illallah.
Lakini na mara ya tatu hina ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ni siku alipozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Ibilisi alipiga kelele ya hatari sana. Ndio maana nikasema mwanzo nilipoanza hii mada kwamba huu mwezi ndio mwezi aliozaliwa kiumbe ambaye ni rehema kwa viumbe vyote isipokuwa Ibilisi na wafuasi wake. Mwalimu,
Allahu akbar.
utaniuliza Ibilisi ana wafuasi wake? Naam. Huu mwezi huu ambao Waislamu wote twatakiwa kufurahia kuja kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wanauadhimisha huu mwezi na kusherehekea.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu watatupigia kelele sana.
Kwa hiyo Alhabibu, unataka kuniambia kwamba kwa fikra ambazo umetueleza hapa, na haya sio maneno yako, umenukuu kutoka kwa miamba hii kwamba Ibilisi alipiga kelele mara tatu, si ndivyo?
Naam. Tweb. Naam, naam. Tweb. Mara nne.
Mara nne, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara ya nne.
Naam. Naam.
Maanake pale siku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibilisi alipiga kelele.
Ndio. Allahumma. Alipiga kelele sana.
Kwa hiyo kuna watu kwa mwezi huu wa Rabiul Awwal wataanza kupinga maulidi, hadha mithlu hadha,
Tweb. Tweb. Tweb.
kwamba jambo hili ndio wao makini kwamba wasifuate tabia ya Ibilisi hapa.
Hii ndio nukta ambayo nimeikusudia.
Mashaallah.
Huu mwezi huu ambao sisi Waislamu ni mwezi wa kumfurahikia rahmatul lil alamina. Na Allah shatuambia kul bifadlillahi wa birahmati wa bidhalika falyafrahu. Rahma wameieleza ni mtume kwa mujibu wa aya wa ma arsalnaka illa rahmat. Sasa rahma huyu wakati amezaliwa, ule usiku aliozaliwa, Ibilisi alipiga wangi, alipiga kelele ya hatari kwa kiumbe ambaye Mungu ametuambia tumfurahikie, tufurahikie rehma, na mtume ni rahmatul alamin, na Ibilisi ndio aliyofukuzwa kwenye rehma.
Allahu akbar.
Sasa watu wataanza kutupigia makelele, oh hii bidaa, oh hii nini. Sasa huku ni kuiga tabia ile ya Ibilisi, na haya maneno sio ya kwangu. Kama mtu anataka kushindana kwenye hili, mimi shamtajia Albidaya wa Nihaya
Aingie hapo.
ya Al-Imam Ibn Kathiri, ni sahibu tafsiri, na yeye haya maneno sio ya kwake, ameyanukuu kwa mwanachuoni wa nyuma yake Al-Imam Suhaili.
Allahu akbar. Yeye ni nani huyu Alhabib?
Al-Imam Suhaili kwanza ni Abul Qasim Abdurrahman bin Abdullah bin Al-Khatib Al-Khuthaimi Al-Suhaili, amezaliwa mwaka wa 508 akafariki mwaka wa 581 Hijiria.
Allahu akbar. Ya salam, mwamba huyu. Mashaallah, Allahu akbar.
Ameifia pale Marrakesh, Morocco. Huyu bwana ni bingwa katika mabingwa wa ilmu tarikh. Ana kitabu chake chaitwa Raudhul Anfi, ambacho hichi kitabu ndiko alikoweka haya maneno, na Ibn Kathiri akanukuu kutoka kwake kwa huyu bwana al-Imam Suhaili Abul Qasim, mwamba huyu katika ilmu tarikh.
Kwake. Allahu akbar. Mwamba huyo.
Na hichi kitabu ni sherehe ya kitabu katika vitabu mama vya tarikhi, Siratun Nabawiya cha Abi Muhammad Abdul Malik bin Hisham bin Ayub Al-Maghafiri aliyofariki mwaka wa 213 Hijiria.
Allahu akbar.
Hapa nakutajia vitabu vya tarikhi. Sasa al-Imam Suhaili ndiye ananukuliwa na Ibn Kathiri kwamba anna Iblis ranna arba'a rannati, Ibilisi alipiga wangi mara nne, Ibilisi alipiga ukelele mara nne. Hina luaina, ule muda alipolaaniwa kwa utovu wa adabu kwa Nabii Adam kukataa kumsujudia, wa hina uhbitwa, wa hina ulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa hina unzilatil fatihatun, na siku ilipoteremka suratul Fatiha ndo mara nne Ibilisi alipiga kelele. Lakini mimi nilikuwa hapa siku alipozaliwa Mtume Muhammad, ulimwengu wote umepata furaha. Usinitajie kiumbe chochote, viumbe vyote vimefurahika, jamii alkauni, ulimwengu wote umefurahika kwa kuja mtukufu wa daraja. Ibilisi tu ndo aliyepiga wangi, yani viumbe vyote vilifurahi. Na sisi Rabiul Awwal, ule mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad, Waislamu sitotakiwa kufurahi. Tukianza kupiga makelele, maana yake tunamuiga Ibilisi.
Ibilisi.
Na haya maneno alimamu Suhaili, nimesema Ibn Kathiri amenukuu kwa Alimamu Suhaili, na Alimamu Suhaili amechukulia wapi? Pale pale kwa Ibn Kathiri kwenye Albidaya wa Nihaya anaeleza Alimamu Suhaili amechukua kwa Baqi ibn Mukhlad.
An tafsiri Baqi ibn Mukhlad. Baqi ibn Mukhlad ni miamba katika miamba ya ilmu, al-imamu al-mufassiru al-faqih. Mwaka wa 201 amezaliwa mwanaume huyu pale Spain. Akatoka kule Spain, Andalus ya miaka hiyo, Al-Qurtubi, akatembea kwa miguu kutoka kule uzunguni, anamtafuta Ahmad ibn Hanbal miaka miwili. Miaka miwili ametembea na kwenda kusoma, akasoma hadithi, akasoma ilmu tafsiri, akawa ni imamu tafsiri. Sasa kwenye tafsiri yake ndio ameweka haya maneno ambayo Imamu Suhaili ameyachukua kwamba anna iblis rana arba'a rannatin hina lu'ina wa hina uhbita wa hina ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hina unzilatil fatihatun. Lakini sisi tulikuwa hapa hina ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama wapenzi wa Mtume Muhammad twatakiwa kuifurahikia rahma. Mtume ni rahmatul alamina, na Allah ametuambia fabidhalika falyafrahu kul bifadlillahi wa birahmatihi. Hapa birahmatihi ndo mahala nilipokuwa napataka mimi. Rehma Allah ametuambia tuifurahikie, na Allah hakutuwekea namna ya kufurahikia kwamba mfurahi kwa mtindo huu. Tufurahi kwa namna yoyote, tufurahi, lakini tunamfurahikia nani? Rahmatul alamin. Sasa mimi nilikuwa nataka kuwatahadharisha Waislamu wasije kuingia kwenye kuanza kuleta chuki na kuwapigia makelele wale watu wanaomfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutamuunga mkono Ibilisi.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema hapa tuko na mwamba wa miambani, ukitaka muite swahibu tarehe. Leo tukiwa katika ardhi hii ya Kondoa kwa mara nyingine tena hapa kwamba akitugusia sana tukiwa katika Rabiul Awwal, na ametueleza katika vitu muhimu sana ambavyo tunatakiwa kuviweka mbele ni kumsherekea Mtume Muhammad, na mambo ya kumchukia Mtume, kuchukia mazazi yake, hayo ni makelele ya Ibilisi. Tusifanane na Ibilisi, tumlaani Ibilisi tena kwa kishindo.
Naam.
Brother, ungana katika hali nzuri ya kuitangaza rehema ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tumesikia hapa umetuambia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tumfurahikie Mtume kwamba yeye ni rehema kwa viumbe.
Naam.
Kweli leo habibi tunaona kwamba licha tu kwamba huko mbali walipotoka wazee wakubwa, hata dini ilivyotawala ilivyoingia katika sehemu zetu za Afrika, hasa huku kwetu mkoa wa Dodoma na maeneo mengine mengine, watu wameingia kwenye Uislamu kwa sababu ya Maulidi.
Naam. Naam. Hakika.
Leo nawaambia watu bwana, Maulidi ni haramu, ni bidaa. Sasa kwanza wachukue hiyo nukta uliozungumza mwanzo, alafu pili angalia Maulidi yalivyokuwa na baraka, rehema tunapoizungumzia, maanake ni mafanikio moja katika mafanikio kanda yetu hii ya Dodoma, maanake watu wameingia kwenye Uislamu kwa sababu ya Maulidi, ile nidhamu ya Maulidi.
Naam.
Hebu tupe kidogo ufafanuzi walau mawili matatu kuhusiana na hii habari.
Ni kweli Uislamu kwa Afrika Mashariki, nazungumzia maeneo ambayo sisi tunaishi na tunayafahamu vizuri, watu wameingia kwenye Uislamu kwa sababu ya Maulidi, na kulikuwa na baraka nyingi sana kwa sababu ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa ndio nilikuwa natahadharisha ulimwengu wamfurahikie Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad ndio kila kitu kwetu. Mawe yalikuwa yanamtambua Mtume pale Maka kabla hajatumilizwa, mawe yanamsalimia Mtume.
Hebu rudia kwanza kipengele hiyo, mawe hapo.
Mawe yalikuwa yanamsalimia Mtume Muhammad pale Maka, akipita Mtume mawe yanamtambua.
Allahumma salli alayhi.
Au nataka ushahidi?
Nataka ushahidi kwa sababu unasema mawe Sheikh, majabali maana ile
Mawe majabali. Al-Imam Muslim Abul Hussein Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi Naisaburi ni mwamba katika miamba iliyonukuu taarifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayeb.
Ameweka hadithi nambari ya 2277. 2277 kwa wafuatiliaji wakaone mawe yalivyokuwa anamsalimia Mtume. Al-Imam Muslim ananukuu hadithi hii kutoka kwa mashekhe zake. Mara nyingi mimi napenda kutaja wale mashekhe, maana wanasema min barakatil ilmi an tudhifa shay'an ila qailihi.
Katika baraka za ilmu ni kudhifisha kitu kwa msemaji wake mwenyewe.
Tayib.
Anasema hadathana Abu Bakar ibn Abi Shaiba, huyu ni mwamba katika miamba ya ilmu hadithi, na yeye amechukua kwa Yahya ibn Bukair, ni moja katika ulamaul hadithi, na yeye amechukua hadithi hii kwa Ibrahim ibn Tahman, moja katika miamba ya ilmu hadithi, na yeye amechukua kwa Simaku ibn Harbu tabi'i aljalili.
Ya salam.
Huyu ndo amemsikia Jabir ibn Samra, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la a'rifu hajara bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath
Allahumma salli alayhi.
inni la a'rifuhu al'ana.
Tayyib.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamsimulia sahaba wake mwanafunzi Jabir ibn Samra, anamwambia bwana, mimi nayatambua mawe yaliyokuwa yakinitolea mimi salamu kabla sijatumilizwa pale Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani mtume akipita kwenye ile mitaa ya Maka, kuna mawe yalikuwa yanamtolea salamu kabla hajatumilizwa. Anasema inni la arifuhu alana, mimi hata sasa nikienda pale Maka yale mawe yanayatambua, hili jiwe nilikuwa napita hapa linanisalimia. Ni hadithi ya 2277.
Allahumma salli alayhi.
Watu wanashangaa wakisimuliwa au Said Jafar katika Maulidi ya Barzanji kwamba wanyama waliongea, wanashangaa wanyama kuongea, mawe yalimsalimia mtume.
Kumbe sio wanyama tu, mpaka mawe Sheikh.
Mawe.
Sasa unashangaje wanyama na mawe yanamtolea salamu mtume?
Ndio maana nakwambia wanaotupigia makelele kwa haya ni wafuasi wa Ibilisi, wala hakuna utafiti.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema hii ni mada nyeti na ni mada ambayo inataka kukuweka mahala pazuri. Usitengane na mtume kwa kisirani chako tu brother.
Naam. Naam.
Rudi katika uweredi wa kutaka kuingia katika pepo. Huwezi kwenda peponi bila mtume bwana. Na hii inathibitika kwa Alhabibi hapa. Kama tumesikia riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kwamba pale Maka pale kuna mawe yalikuwa ikimpishia salamu.
Naam.
Sasa unashangaa wanyama kumpenda mtume. Sasa rafiki yangu unakwama wapi Alhabibi? Huu ndio mwezi kumfurahikia bwana mkubwa Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bwana, tuendelee.
Naam. Mimi nilikuwa najaribu kukazia eneo hili kwa sababu ulimwengu wa sasa kuna vijana wanaingizwa kwenye akida na kwenye kushadidia mambo tu ili tu wamchukie mtume, ili wamchukie mtume kama mawe.
Allahumma.
Nimekutajia hadithi na nambari ya hadithi.
Naam.
Bahati nzuri nawasaidia wafuatiliaji wasije kushindana na mimi Ndoro. Namtajia Alimamu Muslim, mwamba katika miamba ya ilmu alhadithi, ndio anayetunukulia. Mawe alikuwa anamsalimia mtume, salamu alaik, pale Maka. Mtume anageuka anaona ni jiwe. Sasa anakuja kumsimulia mwanafunzi wake sahaba Jabir bin Samra bin Junada, sahabiyu maarufu bil Kufa. Namjua kwao huyu jamaa.
Yaani jamaa umwamba unapajua kwao?
Si pale Kufa rafiki yangu. Elimu tarikhi, bahati nzuri najitahidi kwenye eneo hili ili kumrahisishia mfuatiliaji.
Tayeb.
Mfuatiliaji asije kushinda. Unajua ulimwengu wa sasa kuna ubishi tu. Mtu analeta ubishi tu. Ndio maana sasa mimi nampikia hichi chakula kilivyo moja kwa moja. Nimemwanzia kwa Ibn Kathir akaangalia kitabu. Al-Imam Suhaili kwenye Rawdul Anfi akaangalia.
Akaangalia kitabu.
Kwenye tafsiri ya Baqi ibn Mukhlad Ibn Yazid Abu Abdurrahman Al-Qurtubi Al-Andalusi akaangalie na aone tarehe ya hao watu unaotaja 201 Hijiria, sio leo.
Akaangalia kitabu. Ya salam, ya salam.
Yaani hao watu unaotaja sio wa ulimwengu wa sasa, ni wa ulimwengu huo miaka 1000 iliyopita.
Leo tu
Kina Baqi ibn Mukhlad. Fanya hesabu ya Al-Imam Suhaili mwaka wa 508 mpaka 581 mpaka sasa ni miaka mingapi wanazungumza haya mambo? Kina Ibn Kathir unaotaja mwaka wa 700 Hijiria amezaliwa mpaka 774, ufanye hesabu ni miaka mingapi? Hawa ni mabingwa waliozungumza hayo mambo. Ibilisi ndio aliyepigaga kelele kwa chuki ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Sasa kwa nini watu wanaona watu wanamsherehekea Mtume, watu wanachukia kabisa, wananuna kabisa, wanaona tunafanya israfu kwenye vyakula?
Sallallahu alaihi
Sisi tunamfurahikia Mtume, na Allah ametuambia Mtume ni rehma, na rehma ametuambia tuifurahikie. Ni hivyo mwalimu wangu.
wasallam. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Mambo ya leo yalivyo, tuko katika Rabiul Awwal. Na mada iliyokuwa mezani hapa Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni rehma kwa viumbe.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayeb.
Kwa hiyo lazima watu wamsherehekee Mtume.
Naam.
Na ndugu yangu Sheikh Muhammad, tukushukuru sana.
Asante sana.
Kwanza umetueleza na ukatuambia kwamba tusibishane na wewe, turudi katika vitabu, hiyo miamba ulioitaja.
Tayeb. Nimetaja vitabu. Tayeb. Ndio.
E bwana, ndugu yangu, inabidi ukaangalie kitabu.
Tayeb.
Baada ya kuwa umeangalia kitabu ukakosa haya tunayozungumza, piga namba 0783453224 tutakupokea Alhabib.
Au 0686 41 49 26 tutampokea.
Tutampokea.
Kama atayakosa haya tunaeleza, apige kwenye namba hizo.
Sasa nimalizie.
Naam. Tayeb.
Umetueleza kwamba jabali lilimtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa jabali tu ni hame hapa, tunaambiwa kwamba pale kwenye membari ya Mtume
Tayeb. Naam.
kuna kigogo kiliwekwa pale.
Tayeb. Tayeb. Tayeb.
Sasa kigogo ni kipisi, maanake tunapozungumza maanake huko hakipo wala huko hakipo, kiko kati kwa kati kigogo. Hebu tueleze habari ya kigogo ilikuwaje wakazungumza na Mtume, ikiwa tu kwamba mtu analia ama anakasirika na wakati mwingine anatenga ndugu zake kwa sababu hawa wanasoma maulidi, hawa mi watu wa maulidi siwataki. Kumbe hawa watu wako kwenye njia ya kumsherehekea Mtume Muhammad. Sasa ikiwa hili gogo, hebu tueleze kidogo habari ya kigogo kilichokuwa pale katika membari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kigogo ni kweli kililalamika, kililia, kilileta aninun wakati, na hapa kuna darasa pana sana. Sio kigogo kililia tu. Kigogo kililia ni kweli, lakini ni kuna kitu huwa wanatuambia jamaa zetu kwamba sisi hii tunaiga sherehe za wasio kwa Uislamu. Wakristo wana Krismasi zao na sisi tumeiga. Kwanza nataka niwaambie wasikilizaji, kuiga peke yake sio tatizo. Sio kuiga tu sio tatizo. Hiki kigogo ndo kilie ni baada ya fikra ya kutengenezwa mimbari. Mtume alikuwa anasimamia kwenye kigogo, ilipoletwa fikra ya kutengeneza mimbari na baadhi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tamimi Dari. Tamimi Dari alileta fikra. Huyu bwana alikuwa ni Mkristo kabla hajaingia kwenye Uislamu. Huko alikotoka kwao kulikuwa na wale makasisi wakisimama kwenye hutuba zao, kulikuwa na mimbari. Akaona hii fikra mbona nzuri, tutengeneze mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akakubali, ikatengenezwa mimbari. Mbona hakukataa sema mimbari mmezitoa huko makanisani, mnamtengeneza mimbari ya nini? Sasa wale wanaosema tu mnaiga, kuiga sio kosa. Kama hicho kitu kinachoigwa hakina shida, hakuna. Sasa ilipotengenezwa hiyo mimbari sasa ndio kile kigogo kililia sasa.
Hapo sasa.
Kile kigogo kimeachwa kikalia, Mtume akakikumbatia. Na haya mambo ameandika Imam Muslim pia.
Yaani kumbe hichi habari ya kigogo kuna miamba wamechukua riwaya hii.
Hadithi ameandika Imam Muslim, bingwa katika mabingwa wa ilmu alhadithi, An-Naisaburi, Al-Qushairi An-Naisaburi, Al-Imam Muslim ameandika hiyo hadithi ya kigogo kulia.
Maana yake ubatishi.
Yale mapenzi ya sibatishi, akaichukua tafsiri kitabu cha hadithi cha Imam Muslim, angalia haya mambo ninayoeleza kwenye ile milango niliyotaja hapa nyuma, atakwenda kukutana na hizo habari za kigogo kulia kwenye kitabu cha hadithi cha Imam Muslim. Ameandika hadithi hizo. Lakini ni baada ya fikra ya kutengenezwa mimbari. Mimbari ile fikra ya mimbari ilitolewa wapi? Zile mimbari, fikra Tamimi Dari alileta ile fikra ni kutoka huko kwao. Alikotoka kwenye Kristo, alipoingia kwenye Uislamu akaona mbona kule kulikuwa na mimbari nzuri, kwa nini tusimtengenezee mheshimiwa mimbari kuliko kusimamia kigogo? Na Mtume akakubali.
Kigogo.
Hakusema hii fikra mbona mmetoa huko, hiyo fikra sio ya kwetu, tunaiga watu ambao sio kwetu. Ikatengenezwa mimbari, ndio kigogo kile kililia. Al-Imam Muslim ameandika hayo. Naam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri kweli kweli. Naamini hapa umefaidi mambo mengi ambayo yamezungumzwa sana hasa kuhusiana na Rabiul Awwal. Na mimi nakushauri tu kwamba usibishane na Sheikh Ndoro.
Naam.
Nenda katafuta vitabu alivyozungumza. Swadikisha ni kweli. Kilichozungumzwa ni kweli. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja unakasirika, wewe una shida gani na Mtume brother?
Hapo sasa
Una shida gani na Mtume? Mtume amekukosea nini wewe?
ni kuungana na Ibilisi.
Ni kuungana na Ibilisi.
Na hata Ibilisi aliahidi pale alipofukuzwa, alipoambiwa fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'natan. Pale alipoambiwa aliomba Aliomba kwanza Mwenyezi Mungu, Rabbi undhurni ila yaumi bu'athun, nipe muda mpaka siku watakapofufuliwa watakaozaliwa na huyu bwana huyu aliyenisababisha mimi kuingia kwenye majanga.
Kumbe Ibilisi naye aliomba kwamba aondoke na wafuasi wake.
Na akasema, akaahidi pale, nitawapoteza utawapata wachache. Sasa ukiona watu wanafuata zile tabia za Ibilisi, ndio ile oda alitoaga kule. Ibilisi alitoa oda. Alitoa oda ya kupoteza watu. Vile alivyokuwa amekasirika yeye, lazima Ibilisi sio taira aende peke yake, lazima atafute wafuasi bwana. Kwa hiyo Ibilisi anatengeneza wafuasi kama yeye alivyochukia siku ile alivyozaliwa Mtume, lazima atengeneze timu ya kumuunga mkono na yenyewe ichukie Rabiul Awwal ikiingia kama hivi, wanapata maumivu kabisa.
Watu wanalia.
Wanalia mwalimu, makelele watatupigia sana kwenye Rabiul Awwal hii. Sasa Ibilisi aliahidi kutafuta wateja. Sasa hawa ni wateja.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa sasa tuweze kuhitimisha baada ya kuwa tumepata mambo mazuri, mambo mengi, mambo muhimu, ni mambo ambayo inakusababishia sasa uwe karibu na Mtume Muhammad, na tukithirisha sana katika mwezi huu wa Rabiul Awwal kumswalia kwa wingi, kuhusiana mambo mazuri kwa wingi kadhalika hivyo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndugu yangu Sheikh Muhammad, niweze kumalizia sasa neno la kuhitimishia
Naam. Tayeb. Tayeb.
ambao anakutazama, na tumesema tuko Rabiul Awwal, lipi la kuambia washikamane nalo?
Naam. Tayeb. Mimi jambo la kuambia kwanza, washikamane na elimu za hakika. Unajua mimi natengeneza huu mtindo wa kuwatajia vitabu, na sio vitabu vya wanachuoni wa sasa, vitabu vya wanachuoni wa zamani. Kuna watu wengine wanafata mikumbo tu, watu wanatengeneza wafuasi, vijana wanakuwa na mihemko hemko, kumbe haya mambo yapo ila hawajaonyeshwa, wengine hawajayaona. Wajikite kwenye elimu za kisawasawa za watu waliokaa darasani.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuna watu wanatengeza yani ukubwa wao wapate wafuasi, lakini haki hawataki kuwaonesha kwamba haya mambo yanafaa, wameficha.
Ndio, ndio. Kwa mfano kama hivi nimetaja vitabu, wengi wale wanaotafuta haki watakwenda kuona huko, alafu atajipima yeye kwamba mimi level yangu ya ilmu na huyu mwalimu wa hapa mtaani anayenibabaisha na Ibn Kathiri nani zaidi? Mimi na huyu jamaa anayenibabaisha hapa mtaani na Imamu Suhaili nani zaidi? Na Baqi ibn Mukhladi nani zaidi? Na ina kina Imam Muslim. Anaweza kurudi mtu kwa sababu watu wengine wanafichwa, haya hawaonyeshwi. Ndio maana nataja na vitabu na nambari ikiwezekana, na nambari za hadithi ikiwezekana, na ni mwanachuoni wa wakati gani namtajia.
Toi. Allahu Akbar.
Hii ndio njia ya kuwasaidia vijana wa ulimwengu wa sasa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako napokuwa wamefikia tamati. Baada ya kuwa tumepata mambo mazuri, naamini umestafidi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Usiache kufuatilia chaneli yako pendwa ya Babu Salaam Online TV ambayo inakupa mambo mazuri na elimu yenye usahihi kutoka kwa mwamba hapa. Tuko naye hapa mwamba huyu ambaye anatoka katika ardhi ya Masawi. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan Mnichumba Ibn Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.